Wajumbe wa bodi nyote mliohudhuria ya afya, watendaji wa hospitali ya Mnazi Mmoja, assalamu alaikum.
Ameeleza hayo wakati akizindua bodi mpya ya ushauri ya hospitali ya Mnazi Mmoja, hafla iliyofanyika katika Wizara ya Afya Mnazi Mmoja. Amesema wataalamu waliomo kwenye bodi hiyo ambao ni wajumbe wana nafasi kubwa ya kushauri utendaji wa hospitali na hivyo kuleta mabadiliko na kuondoa malalamiko kwa wananchi.
Watu ambao wanakuja na experience kubwa mwatumie. It's time for us to change. Ni wakati wetu tubadilike. Serikali nzima iko nyuma yenu, ndio maana inafanya vitu vile. Tutasikitika sana baada ya miezi 6 tukiona yale majengo mawili, nyinyi mnaita Orion, yatapewa majina kesho kutwa. Tukiona yale majengo mawili yako katika hali mbaya, nyinyi wenyewe niambieni, wale wafadhili wakija baada ya miezi 6 watajihisi vipi wao?
Akizungumzia hali ya utendaji wa kazi kwa wafanyakazi wa hospitali ya Mnazi Mmoja, mkurugenzi mtendaji wa hospitali hiyo Dr. Ali Salum Ali amesema anatarajia bodi hiyo itasaidia kwa kiasi kikubwa kuongeza kasi ya kutoa huduma bora.
Mimi naahidi kwamba tutaweza. Naomba tu kwamba tushirikiane na tujaribu kumshauri mkurugenzi wa hospitali, sio kumuingilia katika kazi zake.
Mwenyekiti wa bodi hiyo Abdul Wakili Idrisa ameomba ushirikiano ili kuimarisha huduma za afya katika hospitali hiyo kuu.
Tuna matarajio makubwa sana kutokana na bodi hii.
Nikiripoti Hafsa Zuberi wa ZBC.